Kuna tukio ambalo sio la kawaida. Mdogo wangu nasemekana ametoroka hapa nyumbani katika ule ulinzi wa kuangaliwa angaliwa, aliaga kwamba ngoja naenda sehemu fulani, kumbe ameondoka. Kaenda sehemu moja, kaenda kanunua pombe, karudia kunywa ile pombe. Baada ya kunywa ile pombe, akachukua na chupa yake, akaenda daraja la Amboni la zamani. Pale akaenda akanywa pombe yake, alipomaliza akatoa nguo. Baada ya kutoa nguo akajirusha.
Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la John Wambura amefariki dunia mara baada ya kujitupa kutoka juu ya daraja katika eneo la Amboni, kata ya Mzizima, wilayani Tanga. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tanga, Isa Katala, amesema kuwa tukio hilo limetokea jana majira saa 11 jioni, ambapo walipokea taarifa ya wito wa maokozi katika kata ya Mzizima, eneo la Amboni. Ayo TV imefanikiwa kuzungumza na baba mzazi wa kijana John ambaye alijirusha kutoka darajani, mzee Wambura, ambapo amesema kuwa kabla ya umauti kumfika kijana wake alikuwa anajihusisha na shughuli mbalimbali za ujenzi. Fedha ambazo alikuwa akizipata alikuwa akitumia kwenye suala zima la anasa na uvutaji wa sigara aina ya skanka.
Kuhusu kijana wangu ni kwamba alikuwa ni mfanyikazi wa ujenzi kwa muda mrefu, alikuwa anashughulika na kazi ya ujenzi, lakini kwa bahati mbaya, baada ya kuwa anapata zile pesa za ujenzi, aliingia katika mambo ya anasa, kulewa. Nilizidi kumshauri achane na mambo ya kulewa pombe, lakini akawa sio msikivu. Sasa katika kuendelea kulewa kila siku kila siku, kuna siku alipata tatizo la kuchanganyikiwa, tukampeleka hospitali akapata matibabu, lakini hapo hapo dokta aligundua kwamba pamoja na kilevi alikuwa anachanganya na ulevi wa hizi sigara zao zinaitwa sijui skanka, ndizo zilizofanya siku hiyo akawa amechanganyikiwa. Kwa hiyo alipata matibabu hospitalini akarudia katika hali yake ya kawaida, lakini ghafla juzi tena hali hii ikarudi. Nimekuja kuambiwa kwamba mwanao hali ile ya mwanzo imerudi, amechanganyikiwa tena. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kumfanyia matibabu kama ya first aid, na tukawa tumemweka katika hali ya kumwangalia. Basi tumeendelea naye katika siku mbili hii katika kumwangalia, tukaona kama ile hali inaanza kurecover. Kaanza kula. Kwanza alikuwa amekataa kula kama siku moja siku mbili hivi, lakini hali yake ikaanza kurecover, kaanza kuongea vizuri, akaanza kula vizuri. Baadaye tena kufikia jana hali ikachange. Mimi nilikuwa kwenye shughuli za kawaida tu, mara kidogo kwenye saa 10 hivi mwanangu mkubwa aitwaye Wambura Ashonesco akanifuata akaniambia, baba, kuna tukio ambalo sio la kawaida. Mdogo wangu nasemekana ametoroka hapa nyumbani katika ule ulinzi wa kuangaliwa angaliwa, aliaga kwamba ngoja naenda sehemu fulani, kumbe ameondoka. Kaenda sehemu moja, akaenda kanunua pombe, karudia kunywa ile pombe. Baada ya kunywa ile pombe akachukua na chupa yake akaenda daraja la Amboni la zamani. Pale akaenda akanywa pombe yake, alipomaliza akatoa nguo. Baada ya kutoa nguo akajirusha katika kina kirefu, maana daraja lile la zamani la mkoloni lina kina kirefu sana. Sasa baada ya kujirusha pale ikawa hakuonekana moja kwa moja. Wananchi walijitokeza wakajitahidi sana kufuatilia labda kwamba ataibuka. Kuna waliokesha usiku mzima na tochi kuangalia labda ataibuka. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza ni kwamba hajaibuka kuonekana. Naitwa John Ashonesco Wambura, nimemzaa tarehe 17 mwezi wa 7 1987. Unajua vijana nyinyi mnapokuwa mnapata pesa, nimekuambia kwamba alikuwa ni mjenzi, ni hodari wa kujenga. Hizi contract za kujenga, shajenga shule nyingi mpaka za primary. Kuna mkurugenzi pia alishamchukua akajenga hapo mjini shule za primary. Alikuwa ni mjenzi mzuri. Ile pesa alipoitumia ikaingizwa kwenye ujana na kumpelekea kulewa sana. Sasa katika kulewa ndio pale akafikia mpaka anachanganya na hizi skanka zenu hizi, ikawa akili yake inakuwa sio nzuri. Toa wito kwa vijana hasa kwamba vijana mnapopata pesa basi zitumieni kwa maarifa, kujiwekea malengo ya baadaye. Msikimbilie sana mambo haya ya anasa. Kujaribu jaribu hivi vitu ndio vimepelekea huyu amepata na matatizo ya akili.
Nilipewa kwenye muda kama saa 10 hivi kwamba kuna Kijana ameingia mtoni hapa. Sasa ilibidi nilipopata taarifa ile nilipata mshtuko na niliweza kuchukua usafiri nikaja moja kwa moja mpaka darajani hapa. Kufika hapa nikatambulishwa kwamba kijana aliyetumbukia hapa ni ndugu John Ashonesco Wambura. Hapo ni kijana wetu, jirani yangu pale. Sasa kwa hali ile ilibidi sasa tufanye namna yoyote ili kwamba tuweze kutolewa pale ndani. Lakini sasa bahati mbaya muda wenyewe nao ulikuwa umesha, mimi nilifika kama saa 10 hivi. Ndani ya saa 10 watu namna gani tufanye hivi, tufanye mjadala ule, ili tuchukua muda mrefu mpaka na Bamvua wakati ule ilikuwa bado maji ni mengi ya Bamvua kutoka baharini. Sasa tulijitahidi kila namna, maana hapa sisi tumeondoka saa 6 za usiku ili kwamba kulikuwa tunategemea kwamba kuna bamvua litakaloingia saa 8 za usiku. Kwa hiyo tuliweka watu kwamba tuwe na target kwamba lile bamvua likijaa kama litamburuza kwenda kule, wakati wa kurudi asivuke upande wa pili. Na kweli zoezi hilo limefanyika, watu wamekesha hapa kwa ajili ya kulinda ile tukio la kuvushwa upande wa pili.
Jana majira ya saa 11 kasoro tulipokea wito wa tukio la maokozi kwamba kuna mtu amedumbukia mtoni maeneo ya Mzizima. Crew ya zamu ilitoka kituoni kuelekea eneo la tukio ambapo walikuta kweli kuna tukio hilo, na baada ya kufika wakakuta tayari baadhi ya wananchi wako eneo la tukio. Kwa hiyo baada ya mahojiano na wananchi waliokuta eneo la tukio, tulipata taarifa kuwa mhanga alishatoa azma kwamba kuna siku atajiua. Kwa hivyo inaonekana jana ametimiza azma yake. Kwa hivyo crew iliendelea na tukio la maokozi kwa muda mpaka ilipofika saa 12 jioni tukasitisha zoezi, na leo asubuhi crew ya zamu iko eneo la tukio mpaka hivi sasa kuendelea na utafutaji wa mtu huyo.